Zangu shalom, naleta jambo kwenu na salamu. Niko hapa nataka nikushirikishe hii video kidogo itakusaidia. Hapa niko njiani na chofa wangu, tunaenda shambani, unaona? Tunaenda lima sasa. Hatubakie tu mvile kuikala, lakini shi tunajifunza pia kuingia kijijini. Tunahubiri Injili na tunataka kujua shamba inaweza kazale nini. Ndio maana hapa unaona tuna chofa wetu hapa. Ima kapepe watu wapokee hata salama. Ah, safi sana. Kule tuna sister mami. Waambie watu shalom.
Shalom.
Nina protocol wangu Bahati pale na Fiston.
Shalom.
Haleluya. Kwa hiyo mtaendelea kujifunza. Leo tutaambia watu tusiwahubiri tu kama tuombe Mungu alete utajiri. Lazima tunawafundisha utajiri unatoka tukiingia shambani. Ndio maana leo ni siku yetu ya shamba. Unaona? Njia mrefu hapa tunaanza upande wa kijiji kule. Kwa hiyo baki chonjo pale, utaendelea kujifunza. Usikose kusubscribe kwenye channel YouTube yangu Albert BYENDA TV. Unabonyeza pale unashiriki kitu kitakusaidia. Kwa hiyo mnaona gisi kitu kinaendelea. Wale mnaosikia Chimpwiji njoo hapa sasa Chimpwiji. Unaona? Kweli Chimpwiji, Kamisimbi.
Ma Kamisimbi.
Chimpwiji Kamisimbi, unaona tumanyumba tunakaa tu kikamisimbi Kamisimbi pale nini? Oh, Kamisimbi kabisa. Tunaingia kijijini, tunaenda tafuta maisha. Kama nyinyi mtabakia kule mjini mnavala, mnasobeka, kazi yenu kuvala makoti koti ya makali, maponchi, mutakufa masikini. Muingie huku kijijini tujifunze maisha pamoja na ndugu zetu wa Chimpwiji, unaona Kamisimbi. Endelea kutufuata, tunaendelea mpaka shambani na utaona gisi tunapiga kazi. Sie tunaendelea na huduma zetu za huko Kamisimbi Chimpwiji, unaona? Tumanyumba tunakaa vile kimfano ya Chimpwiji Chimpwiji jo Kamisimbi huku. Alafu chofa wangu huku ni mamiti hizi mashamba.
Kovile
No, tumeshakuwa mbali na vile, tuko mbali na town saa hii hapa. Leo hatupande mazabaoni. Leo hatuambie watu leta 1 ya 10, na sisi tunaenda kutafuta sadaka. Unaona? Ukiwa mchungaji alafu unamhubiri mtu na unampatia pesa yako, atasema ah, huyu mchungaji kweli kweli. Sasa endelea kutufuata, utajifunza mambo mengi sana.
chef na wazee wake wale kwanza wafilme
Unaona tayari pale iko na wale wazee wanaikala pale mkao wa kizee tu. Tunaingia sasa upande wa mashamba, tunachokoza shamba, tunaingia shambani. Ni kutaka tu kukuambia kama usipachike mikono yako. Mungu anasema asiyetumika na asile. Kwa hiyo anayekula bila kutumika ni mwizi na atubu ile dhambi.
ni familia ilikuwa kama iko mu
Ndugu zangu, kuna tukio ambalo nimekutana nalo hapa kweli limenigusa moyo. Nasikia kama hapa hivi, sijui kama unaona hii sehemu mzuri haionekane hata, unaona. Wanasema hapa njoo, wanaita kwa nani pale daman?
njia nyuma kidogo kwa Bugondo.
Kwa Bugondo, unasikia? Anasema ku epoque belle. Jofa, rudi nyuma kidogo. Hii ni tukio mzuri sana. Mtu akiifuata hii YouTube ataendelea kujifunza. Unaona? Wanasema hapa ni kwa Bugondo. Sasa huyu jamaa Bugondo huyu njoo mtu mwenye alipokea Mbeleji hapa. Babelgi wakati wanaleta ukoloni ni yeye aliwapokea. Sasa akakuwa mtu mzuri huku kote, akasaidia watu, unaona wale watoto pale kule nini, akasaidia watu kujifunza kuvaa nguo, watu walikuwa hawajui kuvaa, hawajui soma hapa kwa Bugondo. Lakini unasemaje da Bugondo?
Lakini cha kushangaza, Bugondo alikuwa mtu mwalipokea Wabelgi, alifundisha watu kuvala nguo, kusoma, lakini kizazi yake hakuna mtu wa maana alibakia. Hata kwao hakuna nyumba, hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu walifanya saa vile monument souvenir watu.
Pole sana. Yaani mtu alipokea Wabelgiji na akafundisha watu kuvaa nguo, kushona makazi, kuingia shuleni, lakini kwake kukabakia hoi tu hivi, hakuna nyumba, hakupata watoto wa kufunguka vichwa, no. Vitu kama hivi vinaleta machozi sana, lakini sisi tuliobaki
Na ile yote ni sababu hawakujua Mungu. Baliamini sana mizimu.
hawakutumikia Mungu.
Ndio hawakumwamini, walijua tu mizimu, hawakujua kama badala ya hii maisha kwa ingine, na nalomba Mungu ndio afungue vichwa.
Pole sana. Pole sana. Kwa ndugu yangu, sisi tunaendelea kupiga zetu shamba, wakina Bugondo wamemaliza za kwao. Haya sio issue. Sisi tunashughulika na za kwetu bwana. Kama kufundisha wenzake kujua chunga kumbukumbu, sisi tunaendelea kupambana huku mbele. Okay, tusipita.
One mangombe
Tunaanza fika, ndio maana mtaona mangombe zinaanza. Huyu anafanya mfugo wake wa ngombe nini, na huku zile kazi zote tuko nazo, lakini shie target sasa ni shamba. Tafika utaona gisi tunaingiaka shambani, ninaingia pale kwenye jiko napika mwenye chakula cha shambani. Huku nyuma tulishaweka bunga, nyama, tomate. Tunaenda igala shamba alafu tunapiga na tunakula chakula yetu. Alafu tunamtukuza Mungu. Hatutaiba mtu na hatutanungunikia Mungu. Unaona?
Hii ni eglise ya Babranamisti na inafika huku tayari
Kanisa la Babranamist lishafika huku, unaona? Babranamist kijijini, lakini unaona mashezi plastiki ndio ziko mule.
kijijini kabisa.
Mnaendeleaje marafiki? Poa? Manix wanakujua huku sana wewe. Unaona? Babranamist bashatia kanisa hapo huku, alafu baporo mnawaza kitu gani? Ndugu zangu, kama vile mnaona hapa tunapaki gari sasa. Tumeshafika kijijini tayari, alafu tunapaki gari. Ndugu zangu wanashuka, kila mmoja ambaye niko naye anashuka. Kisha tunaingia sasa katika kazi na shughuli.